Umwambia hata shosha asijue.
Si watu wanajua kuna harusi.
Na mbona unasema hapa hata wasiambie shosha?
Hata ukikuja kwetu si walikuona wote.
Na mbona shosha asijue? Ama hutaki shosha kuja kwa harusi?
24th ukienda ushago Christmas usirudi na usiambie shosh uko na wedding. Huyu ni kama ni mamake.
Yeah.
Nirudi lini aki mam na job zangu zote zitakwama. Akamwambia we jipange venye hii harusi haitafanyika.
Mali yangu irudi. Wacha mimi niende nitafute msichana Kakamega huko ndani. Mimi wazazi wangu waliniambia ni wasichana ukiwa nasumbua nikapenda, nikakupenda. Nikasema wacha na wakakupenda. Sasa wewe ni nini? Wacha tuachane, wacha tufanye hivi. Mimi na wewe yangu ishi. Hata namba yangu futa kwa hii.
Moja vile alikufa, akirudi hapa tena nitampeleka kotini.
Kwani atarudi?
Akirudi naweza mpeleka kotini, ni shida anakuja kufanya nini hapa tena?
Mtu akikufa anarudi.
Mimi nataka kukwambia hivi.
Mimi unaona hivyo alikufa miaka 25 imeisha.
Mimi nataka kukwambia hivi.
Ili hata wewe ungekufa msaa paki.
Shosho. Shosho.
Msaa ungekuwa anakuelekea.
Hiyo ni shauri yake. Watu kama mimi wakufagi haraka.
Wacha nikwambie shosho kitu moja.
Watu ambao hawaendagi haraka.
Unaona huyo Brian?
Tunabaki hii dunia tukikuwa wabaya vile unaniona.
Shosho, mambo yangu ni hii. Wewe umekiri kwamba huwezi rudisha pesa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mama Shiku ni nini? Okay. Mmekuwa mkisumbuana mambo ya kunini kwa Gimara.
Unasikia eh? Na maundu macio nĩ mathirire ona kũngĩiguĩka ũguo kwaria ma kwahota gũkorwo gwĩ kũũru mũno.
Gũtirĩ kũndũ gwĩ kũũru.
Na rĩu ndauga nyanĩrĩre TV-inĩ nĩgetha andũ mamenye ũrĩa mami witũ endaga. Nĩkĩo gĩtũmaga amene.
Nĩguo nyendaga.
Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ.
Nĩguo nyendaga tũtingĩiguithania nawe ndarega.
Na niĩ ndingĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra.
Tũtingĩiguithania.
Sitakubali.
Nginya ciana nginya ona we nĩ wagĩrĩire gwĩka ũguo na ũrĩ mũkũrũ.
Sitakubali hiyo mambo unasema. Oh, oh, niĩ ndingĩtĩkĩra.
We. Tondũ nĩ waigua na Maathai nĩ mararuta wĩra ũcio.
Ndigwĩtĩkĩra. Niĩ ndirĩ Maathai, niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na nĩ njĩtĩkĩtie Jesu
Ũguo nĩguo ndĩrenda.
Wewe ni kukuforce wanga anakuforce.
Kristo. Ananiforce. Ananiforce.
No mũhaka ngũboci.
Nasikia venye hii mambo ni mbaya.
Nĩgetha tondũ mũndũ ũcio ũgimarĩte akoragwo aikaire na njĩra njega.
Aca.
Nĩwona we maũndũ maku nĩ mahũngũyũ.
Ndakwĩra atĩrĩrĩ.
Ũtũraga na mbagi, ĩkũ mbagi ĩyo?
Oya cibi waku. Oya cibi waku ũguo.
Ĩkũ mbagi? Ũguo ũtongoretie.
Ũmũcokerithĩrie rĩa kerĩ. Ĩĩ.
Na mbagi na ndũhurũkaga. Ũgũtũraga wĩ mama safari nĩ ũndũ wa mĩtugo yaku ti mĩega.
Reke thiĩ safari. Afadhali nikuwe mzima niende kwa Mungu kuliko hii mambo unanifundisha na wasichana wangu pia.
Rĩu ũguo rĩ.
Ati sasa unangojea Karo mpaka atoke shule afanye hii mambo.
Kwanja ako standard 8.
Wacha nikwambie sio wangu. Unasikia madhe? Hata kana kwamba nikulinaani sitashikwa na hiyo laana yako, sawa?
Tutaangalia tutaona. Lakini hawa wawili kwanza mimi nimemalizana nao.
Hapana, harusi iko. Harusi iko Solomon.
Harusi hakuna.
Pastor, harusi iko the 27.
Hapa kuna mambo pastor, hapa kuna shida nyingi sana.
Sasa hapana, tafadhali.
Mimi kitu naweza sema, shosh.
Tafadhali pastor, hakuna harusi na hakuna mali yako utarudishio.
Unaweza nipe time niongee kidogo?
Mimi hiyo nimekataa. Kwa nini mnaenda mnakuja kufanya harusi?
Unaweza nipe time niongee kidogo shosh?
Wewe ulikuja ukaleta mali ukiwa peke yako, ungebeba wazee.
Mkiwa nimekuheshimu umeniita na nimekuja, hatukuja tukombane.
Sasa kwa wakati huu hakuna heshima. Mkikuwa akifika mahali ya pesa, ati unaitisha pesa, hakuna heshima.
So umejua mimi natumia heshima ya Mungu kwako kama shosho yangu. Na mimi kanisa yangu nahubiria kabila zote. Wakikuyu wako hata wengi sana. Lakini wako na heshima hata mama rika yako.
Hakuna. Na mimi hakuna.
Lakini hawabehave kama wewe mama. Kama umesema heshima ishe, heshima itaisha.
Mimi na behave vibaya kwa sababu mimi wakati ukifika ni wakati wa pesa atikurudishwa, hakuna pesa itarudi.
Kwa sababu hata msichana hata simuoni. So mama acha tufanye hivi. Nakuuliza mama. Huyu mama wako anatoka kaunti gani?
Na wewe kutoka leo hata sijui unafanya nini hapa.
Ah, huyu mama yangu. Mimi hata nikwambia kama ni mtu angekuwa anachagua kwenye atapaliwa.
Amuka uende, amuka uende, amuka.
Ah, mimi ningechagua kwingine.
Unataka uamuke uende, enda.
Wacha niende Karura nĩ rũĩ reke thiĩ karĩma ngagũa.
Thiĩ inuka thiĩ ũkũrĩa ũkagwa.
Rĩu mũikaraga ũguo
Sasa kwa nini anaenda na hamjamaliza mambo yetu?
Thiĩ na gũkũ ndũkanacoke rĩngĩ.
Anaenda aje?
Ũthiĩ na wega.
Mumeelewana mambo yetu venye mnatusaidia.
Hatuna hiyo mambo imekwisha. Nyinyi mũthiĩ mũkĩũmaga. Hakuna pesa yenu itarudishwa.
Na mtoto wangu mtanipatia.
Hakuna mtoto utapata na hakuna mali utapata. Ukae hivyo vile, na hata pasta akae vile ako. Ndio wakati mwingine ukipata msichana mahali, ukipata msichana mahali uende na wasee, ndio ujue ni nini naendelea.
Yaani shoshi nikwambie mimi nimekaa nikilea mtoto, nikilisha mtoto, nikilia mtoto ni wangu, kumbe mtoto sio wangu. Ndio nasema huyu mtoto nimekaa naye, nimekaa nikilisha huyu mtoto nikiona ni mtoto ni wangu, kumbe si wangu.
Si wako, hiyo ni shida yako kwa sababu
Na mbona mnatanganya huyu hata hiyo pesa inasikia amesema alitoa mahari hata yeye.
alitoa, lakini imefanya kazi ya mtoto.
Mnafanya biashara huko. So hiyo biashara hiyo mali alitoa, mnasema imeenda kwa mtoto, imekaa mtoto chakula nini?
Imefanya mtoto na inasaidia siko yako.
Na mimi yangu ilikuwa inalisha mtoto, mtanirudishia.
Mimi sijui kwa sababu hata ukilete mimi sikujua, lakini kile kinya haki iko wewe siku hiyo imekufanya vizuri, kwa sababu siku ingine ukienda kwa watu uingie, lazima uingie na uulize mũirĩtu ũyũ rĩ amewahi oewa kwani na mtu mwingine huyu ni wa mũhĩrĩga ũrĩkũ ne desturi yake ni gani, ndio ujue ati hapa utaenda hivi, Utapeleka mali.
Hiyo pombe iko na Equity Bank. Mnafanya biashara kwa pombe.
Sasa hata hukupata mama mzee.
Na sasa shosho kidogo nikuulize. Acha niulize kidogo.
Niulize.
Mtu kama mimi nani Shiku tumepatana akiwa shule. Na mimi Shiku nikimpata hakuwa na pastor, hakuwa na mtu mwingine. Tukapendana na Shiku. Akanizalia mtoto. Sasa nayo ninge mtanirudishia pesa ama utaniuliza swali kwamba ningekuja niulize kama Shiku alikuwa ameoleka na mtu mwingine.
Si ndio? Kwa sababu anaweza oleka hata kama hana mtoto na arudi kwao bila mtoto. Kwa hivyo siku ingine ukitaka kuoa unaenda taratibu, unaita mzee, mnaenda na yeye, unajua vile huyo mtu mwanzo wake ni gani, amewahi olewa na watu wengine. Nyinyi mnaleta tu mali inakulio, mnaleta mali inakulio kwa sababu nyinyi na hata sisi, kwa sababu nyinyi hamna mwelekeo.
Inakuliwa na nani? Inakuliwa na kina nani? Sasa unakula aje mali ya mtu?
Umewahi patana na watu na nyinyi ni wanaume. Kwanza wewe ni pasta.
Kama hatuna mwelekeo tunaleta pesa mnakula, mnasema hakuna mwelekeo.
Kwa sababu hamwendi ukweli, hakuna kulanio.
Mtalaaniwa, hii familia italaaniwa. Na nakwambia mimi naenda kanisani.
Hata ukienda kwa kanisa sisi, nimekuuliza swali na ndio nimeuliza Edwin, kwani unahesabu tukae miaka ngapi ndio hiyo laana itupate?
Wacha nikwambie shosho. Shosho, hebu nikwambie kitu, wacha nikwambie shosho kitu moja.
Hakuna laana inatupata. Kitambo laana ikuje, tutakuwa already tumeondoka dunia.
Wacha nikwambie.
Kwa hivyo hakuna haja ya kushinda ukiongea ati laana laana. Tunaonaga laana kama ni upepo inapita.
So unafanya kitu unajua utakufa uwaje, hata afadhali ukufe utoke. Watoto sister yako mtoto wako waleke. Kwa maana wewe ndio unahariba.
Ni sawa, hakuna shida. Hakuna kitu
Moja
Sasa na
kama hiyo.
mbona
mimi langu ni hata tupingane ama tufanye namna gani, mimi mambo yangu ni mawili. Kwa hii boma ndio hii boma ikae na amani na ndio hii boma iendelee, na huyo Shiku wako ndio akae na amani ama akae akiwa sawa. Mimi mambo yangu ni mawili.
Na mimi nikwambie kitu.
Nitapatiwa mtoto wangu na nitapatiwa pesa zangu, na hizo sasa zitarudishwa.
Na mimi nikwambie kitu kingine. Sasa ukitaka uzuri,
Na hapo nayo sitaongea nipite hapo.
wacha nikwambie, ukitaka uzuri sasa enda kotini.
Shosho, nimenyenyekea mbele yako kama mzazi wangu, mama yangu, lakini kwa sababu wewe umekataa kuelewa.
Sasa enda kotini na ulete witness na ujue nyinyi mmeshindwa na case. Hakuna mahali sisi tumechukua kitabu. Unajua kwetu wa Kikuyu tunachukua kitabu tunaandika mahali. Ulileta hii na hii. Hakuna evidence. Sasa wewe unataka kuona kama utashinda. Kuna kitu utashinda.
Na mbona unajua hapa tuko na media. Unaona mama shosho, tuko na
Media hakuna kitu,
si unasema ati pesa ulikula na inasema inalegeza.
media na wewe mwenyewe umesema pesa ulikula.
hakuna media,
Sasa
Hapo
hakuna kitu
hakuna
umejifunza
itafanya
kitu kama
shosho.
kwa sababu hakuna witness.
pesa umeulizwa sana. Unaona mwanahabari amekuuliza ulikula pesa za fulani. Pesa zangu ulikula,
Umekubali.
Tumekula, lakini unajua
ulikupa. Alafu kwa nini
Yeah, si
naye ni
unakataa?
umekula.
kama ile chai, ni kama ile chai tunakulaga mkikuja kulete.
Mbona ukatae kurudisha? Mbona ukatae kurudisha?
Si mali, kama ni mali mtungeandika kwa kitabu. Mbona nyinyi hakuna kitu iliandikwa? Kwani nyinyi ni kabila gani? Hamjui vile ruracio inaenda. Mko mbali sana, mumepotea sana nyinyi.
Unajua
Ni wale nyinyi ni wale watoto walipotea kwa njia.
Nikuulize tena sikubaya. Shosho yake nikuulize. Unaweza takia watoto wako mtoto wako wakae vizuri kwa ndoa.
Kwa do. Akiwa anaolewa na mtu mzuri mwenye ameenda na laini mzuri.
Sawa. Akioleka na ule mtu mzuri mwenye unasema ameenda na mwingine akuja na pesa mingi utamtoa umpe. Mpe.
Si pesa, haikuwa na pesa, lakini ile mtaratara. Unaona nyinyi mlikuja kienyeji. Karisi ndiye amekuja kwa laini ile mzuri.
Karisi tena ni mkani shosho.
Karisi ndio nani?
Ameletea ngiri
Karisi ndio mkani.
Na
Tena
700
Karisi
kuna mwingine.
na
Kuna mwingine tena anaitwa Karisi.
anaitwa Karisi. Ananipenda sana kwanza.
Kai. Kai mwadhani.
Anataka kuwa shiko.
umekula pesa zake za mahari.
Nimekula ngiri 700.
Kai mwadhani.
Mko watatu hapa.
Mko watatu
Kuna wewe, kuna
Kai.
na Karisi.
wewe, kuna na huyo.
Hakuna waina tena. Kai mwadhani.
Hakuna
Na sisi wote watatu umekula pesa zetu.
kuna pe kitu tunawacha.
Kai. Hii boma bro tulikuwa tumepotea.
Gutingitiga ona kibungo ni twoyaga. Twoyaga nginya ibungo.
Hii boma iko na biashara ya pesa.
Twoyaga nginya kibungo ithuĩ.
Unajua shosho.
Unajua kitu ilifanya ukaitwa wewe ni sababu mama alikuwa anataka kukupruvia ya kwamba wewe ndio baba ya mtoto wa nani?
Kai.
Ule mwenye amekuwa akiita huyu dadi.
Brian.
Umenipata? So hii mambo yote yenye imetokea hapa, nimeshtuka tena kusikia mambo ambayo inashtua hapa. Mam, ni kweli umekuwa ukiforce wasichana wako waende wakatahirishwa?
Kwa sababu unajua zamani ilikuwa tunafanyaga hivyo. Sasa kwa nini wanakataza sisi tuendelee na umila wetu? Na huyo ndio mila na desturi ya Kikuyu.
Unajua kuna kwa shoshi yetu. Wewe ni shoshi yetu nakupenda tu. Hata kama umetukasirikia. Tunakuuliza kuna mwingine tena watatu.
Niko na mwingine watatu.
Tena ametoa mahari.
Ametoa ngiri 700. Ni kwa vile sijui kuita na Kiswahili, nikuita vizuri.
Sasa na hiyo boma hiyo ametoa mangana 700,000.
Ngiri 700, sijui kuita na Kiswahili.
Okay, sawa sawa. Naelewa mimi naendelea kwa Kikuyu. So wacha nikwambie hivi mama. Ukita mama sasa umefukuza mamangu mwenye alikuwa ananitetea. Hii mambo nafanya si nzuri.
Mama yako ako hai?
Mamangu alikufa.
Alikufa na baba yako?
Yeah. Alikufa.
Pole sana.
Asante.
Lakini hata pamoja na hivyo hawakukwambia uendage kienyeji ukienda kuoa wasichana wenyewe.
Asante. Ndio nakwambia, nilikuwa nataka nikwambie hivi.
Unaleta pesa bure na hujaongea vizuri na watu, ukajua unaenda mwelekeo gani.
Nilikuwa nataka nikwambie hivi shosh. Huyu mwenye unasema anaitwa Karis ameleta mahari tena kwa hii boma bila sisi tulileta na huyu bro.
Na mimi niko na neno
So vile hiyo pesa ameleta kwa hii boma, ni nini umefanya hapa yenye naweza ona at least kuna tafuta 700,000 ni pesa mingi sana.
Hiyo ya Karisi siwezi kukuelezea.
300,000 ni pesa mingi. Eh.
Hiyo ni mimi mwenyewe nimejipanga. Mimi nilikuwa nataka kwenda Ulaya.
sasa. Shosho,
Na hiyo nimenunua passport, nataka kununua naye visa niondoke niende.
kidogo kidogo kidogo, shosho, shosho kidogo.
Nataka kwenda mahali inaitwa California.
Yangu ni hii, yangu ni hii kwa sababu
Sijapea mtu hiyo.
Shosho uko na mzee?
Mimi. Ai, mimi kwanza mzee wangu ni kukufa alikufa. Na pamoja vile alikufa, akirudi hapa tena nitampeleka kotini.
yangu ni hii.
Kwani atarudi?
Akirudi naweza mpeleka kotini, ni shido anakuja kufanya nini hapa tena?
Mtu akikufa anarudi.
Mimi nataka kukwambia hivi, mimi nataka kukwambia hivi,
Mimi unaona hivyo alikufa miaka 25 imeisha.
Ili hata wewe ungekufa msaa paki.
shosho, shosho,
Msaa ungekuwa na mwelekeo.
Hiyo ni shauri yake. Watu kama mimi wakufagi haraka.
wacha nikwambie shosho kitu moja.
Watu ambao hawaendagi haraka.
Unaona huyo Brian,
Tunabaki hii dunia tukikuwa wabaya vile unaniona.
shosho, mambo yangu ni hii. Wewe umekiri kwamba huwezi rudisha pesa na mtoto wangu siwezi pata.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa nataka kukwambia hivi. Huyo mtoto shida yoyote ikikupata utang'ang'ana na hiyo mtoto, utang'ang'ana na kila kitu. Usijaribu kunipigia simu kuniita kwamba mara Brian amefanya aje ama amefanya nini, kwa sababu umekatalia mtoto wangu.
Mimi siwezi. Siwezi. Siwezi.
Na hizo vitu tu mbili ndizo nimetaka mimi, sitaki mambo ingine. Sasa umekataa, unipi, hamtoi, hamrudishi mahari, hamunipi mtoto, na shida yoyote kuhusu Brian ikitokea.
Hatuedudishi kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu tutakuuliza.
Wacha nikwambie mama, kitu moja mama, unaona?
Wewe uende kabisa.
Shukuru Mungu sana hata kama umedharau kwamba mimi ni pastor fake ama nini unasema whatever iko sawa, nashukuru.
Mimi kwanza sitaki kuona umevaa nguo za white ati wewe ni pastor ndio ukija hapa nikuogope.
Na ndio nasema sawa mama, sawa shosh.
Kwanza hakuna mtu nataka akutaje pastor.
Wacha nikwambie hivi, kitu imefanya mzuri kiusahi. Wewe unaona bro, huyu mama ni kukombanisha watu.
He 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 he.
So amekuwa kumbe kuna mambo tu anakuja kulipua hapa na ameniita pia mimi nikuja huko.
He.
Sasa ningekuwa mtu mwingine sasa hivi, lakini anyway Mungu nimekontroliwa tu.
Nikuulize mama, kwa nini umekuwa ukifavor Edwin kuliko ule? Kwa nini unaonekana unapendelea mmoja wao kuliko mwingine?
Mimi.
Huyu wakati alikuja hapo ulionekana umenyenyekea sana. Na ukasema hata kuna siri zingine ungetaka kuongelelea kuhusu Edwin.
Aha.
Kwani ni nini ambayo inaendelea kati? Mumejuana kwa muda mrefu ama mmejuana sasa hivi?
Tumejuana kwa muda mrefu, hatujajuana sahi, kwa sababu kutoka tu nijuane na mtoto wake, mjukuu wake, hapo ndio tulianza kujuana na yeye na tunapigania simu, alikuwa ananiongelesha, lakini hata mambo hii ingine hajawahi niambia.
Mm. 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 Mm.
Tulikuwa tu tunaongea mpaka wakati nilikuja nikaleta mahari ya kutaka nia ya kutaka kumuoa msichana wake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ni tunajuana.
Kwa hivyo na akasema ya kwamba hatakubali wewe mtoto wake.
Alisema yeye kwa boma yake hakubali Mjaluo amuoe msichana wake na
Mm. Mm.
Mm.
haezi kubali Jaluo kwa boma yake.
Mm. Mm.
Mama kuna maneno alikuwa ananiambia, akasema kuna siri mingi sana hawezi taka kukuongelelea. Nyie mshai kwaruzana mahali? Mama mshai kwaruzana na huyu mahali popote?
Bahali na huyu Edwin.
Mm. Mm.
Edwin ni kwa vile tu alikuwa anataka kuoa kuoa Shiku, nikamkataza.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia sitaki mjaruo kwangu.
Mm.
Hakuna mahali pengine tunakusana na yeye.
Mm.
Na vile alileta mali kweli, hiyo tulikula.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo tulikula sisi wote hata mama Shiku.
Mm.
Lakini kitu
Na siri zenye ulikuwa unaniambia kuna siri mingi za Edwin na nani na Zipora, zilikuwa siri gani hizo zenye ulikuwa unanitajia?
kwa sababu Sipora kile kinafanya nikatae Edwin. Edwin ninampenda sana lakini namkataa kwa neno moja. Edwin na Sipora ni kama wako relative. Ni relative wetu kwa sababu Sipora kuna sijui ni baba yako na ule bwana ya Sipora alikufa, wako
Aje.
Unko.
damu moja na hawa na huyu. Sasa unaona huyu hawezi kuwa hapa kwetu.
Ni kweli Edwin?
Sasa hapo unajua upande wa Sipora sikukuwa najua, maana mimi venye nilivyokuambia mimi ni Mjaluo na mamangu ni Mluya. Sasa nasikia unaniambia Sipora ni relative na mama yangu Mluya.
Na mama yako.
Kwa hivyo kwa upande mwingine yeye ni Kwa upande wa umama.
Ule bwana alikuwa amemuoa na akakufa. Aspora.
Alikuwa nani?
Ndugu ya mama ya huyu.
Tena huku mkataa sababu wao wanakuanga hiyo maneno yenye ulikuwa unataja.
Hapana. Na hiyo kukua ni damu moja. Wanahesaji muoane damu moja. Hiyo kwanza ni
Ni kweli?
Na
Hivyo
ni kweli. Sema ni kweli.
ni kweli hiyo, hajadanganya, shosho hajadanganya, lakini
Hiyo ni kweli.
wewe na Zipora mama yako na nani na
nauliza
Na bwana Spora ni ndugu mmoja.
bwana Zipora ni ndugu moja.
ni ndugu mmoja vile anavyosema. Na sasa mimi nauliza ndugu yangu wa media ako hapa, hii mambo yote shosho anatopoa siri saa hii, wakati ule mwingine wote alikuwa anajua, mbona hakunikalisha ama hakukalisha Shiko? But unajua sasa kama yeye mzazi ungekalisha Shiko chini, ungekalisha Shiko uambie Shiko, Shiko akuja aniambie sitakubali, maana nimeambiwa wewe ni relative wangu na kuko hivi na hivi na hivi.
Sikujua, nimejua hivi karibuni kwa sababu nachunguza umila wa kila mtu.
Sasa haikuwezekani mimi niweleke kwako mpaka mimi nipepe mahari ya kutaka kumuoa nikuletee ukule. Sasa kwa hiyo mzozano ikuje ndio.
Nilijua juzi tu, nilijua juzi. Unajua lazima hata mimi ujue vile niko na wewe uchunguze kwetu. Unajua mimi naenda niko ground mimi kujua mambo ya vile inaenda ya watu, kama wewe umekuja kwangu umekuwa ukija kama nani.
Unaona sasa mwanahabari, maneno venye inaenda, shosho yetu venye anasema
So wewe ulikuwa unajua that uko related na Zipora?
kujua related kama niko na Zipora related. Kwanza kabisa sikujua. Mimi sasa nimekuja kujua baadaye vile hii maneno imeanza kusumbua upande wa kutaka hii pesa, oh nini kuingiana kuingiana. Ndio sasa hizi siri zimeanza kukuja kidogo kidogo, ndio nikaanza kufikiria oh kuko hivi na hivi na hivi na hivi.
Hey. We mama nani alikwambia hiyo maneno yote?
Na mimi najua mimi ni mtu wa kwenda ground. Na vile unasikia ground ni kwenda kujua maneno. Niko pale kwa pasta nachunguza kidogo mpaka vile nilienda huko kwao nyumbani, kwa sababu kuna rafiki yangu ameolewa huko na mzee anaitwa Mika, anaitwa Julia Mkikuyu. Nilienda nikaulizaga neighbors hawa, nikajua nikashinda, nikauliza kwani huyo ni relative ya ule aliuawa mtoto yangu? Nikaambia ndio, na ni damu moja. Na mbona hawa hawakuniambia hivyo? Wanachanganya mtoto yangu, hata nafikiri ndio bwana yake alikufa. Hiyo ndio ilifanya nijue.
Nini iliua mzee nini bwana nini huyo ndugu ya anko yako? Naweza muita anko yako.
Ango. Sasa ango kukufa, mimi kusema kweli hapo siwezi ingilia na nikajua ilikuwa haswa ni nini ilimuua. Unaona? Na siwezi nikajua.
Kwa hivyo hujui. Na ulikuwa unajua mko related na Zipora?
Mimi sijui.
Ulikuwa unajua ni ulijua lini?
Mwanzoni sikuwa ninajua. Kama nilianza kujua wakati tulikuja kwa kina Shiko na tukaanza kusosana kwa upande wa mahari. Sasa hizo siri ndio zilianza kutopolewa kando kando. Sasa mimi kuchunguza ndio nilikuja kugundua kweli kulikuwa na relative hapo.
Hey, hapa kuna mambo bana, hapa kuna mambo mingi yenye mtu hata anaweza shindwa ataanzia wapi amalizie wapi. Hii kesi ni kubwa. Kwa hivyo wewe na Zipora mko related.
Of course.
Mko related.
Mko relative. Na ulikuwa unataka kuoa Shiko.
Nilikuwa nataka kuoa Shiko.
Na huko unajua.
Sikuwa najua.
Kwa ukoo wenu ni mbaya?
Ni mbaya.
Love that you show me. I cannot take it for granted.